Karibu katika WPForms Africa. So kwa hii video tunaenda kuangalia kuhusu Form Analytics. Form Analytics ni feature tuliintroduce kwa WPForms 2.0. Advantage yake ni itakusaidia kujua conversion ya form zako inakaaje, inakuonyesha the number of views watu wanapata kuangalia ama kuona form yako na number of times wanapata kuinteract na fields. So ku get started nayo, number one, unafaa kuwa na WPForms 2.0. Once ume-upgrade, ukitaka kuangalia the details about analytics utahitaji Pro ama higher license, lakini ukikuwa na basic, plus na Lite utapata tu kuangalia the number of views au utaangalia the details in analytics. Ku get started, unaenda kwa WPForms, una click hapa kwa whole forms. Once ukikuwa kwa whole forms, utaangalia kuna hii module inaonekana hapa ku view analytics ama unataka ku learn more. So ku view, then kuna three additional columns, utaangalia kuna views, interaction na conversion. So the number of views ni the number of times mtu amepata kuona form yako kwa website yako. Interaction ni the number of times mtu amepata kuinteract na any field kwa form yako kwa kuclick, kutype ama kufanya nini. Conversion sasa ni the rate between now the number of views, interaction na submission. So kama hizi columns tatu haionekani, utaclick kwa hii settings, then utai-enable kuna views, interaction na conversion, kisha una save hiyo changes. So kuangalia analytics kwa form moja, unakuja tu una hover, seme kama ya web design job, unakuja tu kuclick hapa analytics hapa hivi. Sasa kwenda kuclick kwa analytics itakupeleka kwa form analytics page, na hapa sasa tunaangalia kwa specific form, na ndio title ya hiyo form, web design job application. So kwa hiyo form utaangalia mtu ameiona mara nne, ameinteract naye mara mbili na sikuwa nimeset conversion rate, but ndakuonyesha kwa nyingine. Alafu imekuwa abandon mara mbili, which is 71%, na hakujakuwa na any error. So ukiangalia hizo forms, ndio hii iko na jina, iko na email address, iko na phone number, portfolio link, role, CV, available date, alafu sasa kuna relevant experience and all that. Advantage pia inakuonyesha the average time yenye msee amepata kusubmit. Na kitu ingine pia unaweza export hiyo data kama CSV ama unaweza print kama PDF kama una present, seme kama kampuni yenu ina run ads, hapo sasa itakuwa easy ya ku present kwa management that tulirun hii ads na hii ni conversion in number of views na kuna hizi errors zilifanyika na this is how we are going to do to improve. So nataka kuangalia kwa nyingine, una click kwa hii, tuseme nataka kuangalia kwa hii Mama Njeri. So ukicheki kwa hapa iko na 88 views, imeinteract na hiyo, alafu hiyo na hiyo, then conversion iko hiyo. So ukiangalia hizi na pia kuna hii average time, that is the duration yenye msee alipata aliget kuinteract na hizo fields itself. Advantage nyingine pia ni kwamba unaweza tumia AI venye tuliangalia last week, unaweza interact nayo kuanalyze. For instance, ukiclick kwa hapa unaweza iambia AI wetu ni summarize the form overall performance. So badala ya kuexport ende kama CSV sijui, alafu naenda kutumia Excel ndio ikucreate hizo graphs na nini, hapa unaweza iallow AI tu ikufanyia kazi yote na itakuwa easier kwako. Patie muda kidogo, so utaangalia hapa ndio ina analyze. So inatuonyesha number one, juu tuna track views, submission, conversion rate na interaction. Alafu pia kuna hii abandonment na errors. So unaangalia venye imesubmit na hii iko sawa. So uzuri ya hii sasa ni you can get kupresent kwa your leaders venye form ina perform kama mna run ads. Na advantage ni unaweza set goal kama hii sasa. Unaona kama hii yangu nilikuwa nimeset goal ikuwe 30%, but conversion so far ni 23.95%, which si mbaya considering venye hiyo form iko. Na hata tukirudi kwa all the forms unaweza iangalia, seme kama hii form ingine ya Africa Blockchain Summit, unaangalia kama hii goal ilikuwa 35% na hii ni conversion rate imekuwa. So hivyo ndo venye kutumia form analytics katika WPForms. Na advantage nyingine ni kwamba hauhitaji ku set up anything once ume upgrade to WPForms version 2.0.
Na kama unataka kuangalia the advanced analytics kama hizi sasa, unahitaji a Pro or a higher license. So iwapo uko na swali yote, feel free kuwacha katika comments, ndaijibu, na see you next time. Yeah, thank you.